Taja watu waliomuumiza yule bwana. Naomba unitajie watu waliomuua yule mtoto. Kwa nini unafanya hivi Shimundu? Unajua mimi nashindwa kufanyia kwa sababu natamani nishindwe kufanyia, lakini kazi. Shimundu, hebu zungumza vizuri. Naomba zungumze, nani amemuua yule kijana? Nani alimuua yule binti? Eh? Shimundu, unataka kusema? Unaniumiza sana hasira yangu mimi Shimundu. Najua napenda nikufanyie, nikuweke ustaarabu, lakini kazi ndio inakuwa ni ngumu. Shimundu, utasema useme? Naomba uzungumze. Kwa sababu inaonekana yule msichana mwenyewe anayozungumziwa hakuwa mdogo, hakuwa mwanafunzi, ni mkubwa. Naomba uzungumze ukweli. Shimundu.
Afande, asikusumbue huyu.
Eh.
Ushahidi wote tunao. Mke wake ndiye aliyethibitisha. Huyu anaelewa kila kitu. Yeye ndiye aliyetuma watu.
Kweli?
Asikusumbue huyu. Sisi tunahangaika tunaumiza vichwa kwa ajili yako wewe mtu mmoja.
Wewe unanifanya mimi bwege? Unanifanya mimi pongo? Kumbe kila kitu unajua. Naomba Shimundu taje kwanza.
Ndio jamaa mimi najua.
Sasa
Sasa unaona sasa.
Sasa mimi ndo niliwapa kazi. Unajua kwa sababu kuwapa kazi yule binti alikuwa anaolewa yani. Yule jamaa kwa anamua mwanangu mimi si yani kwamba sikumhitaji kutokana na familia kwamba mimi na matatizo na familia yake.
Oh.
Sasa hawa jamaa wanakaa Kibamba. Wilaya inayobamba, wilaya mpya Ubungo. Kuna ofisi za mkoa pale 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 katika ofisi za wilaya mpya kabisa pale wilaya. Hapo nyuma ofisi pale utakuta. Ila sasa hawa jamaa naomba tamsiende kwa sababu
Wewe sisi tuelekeze wapi walipo hao watu.
hawa jamaa wana silaha kubwa wanazitengeneza wenyewe.
Wewe usitupe porojo.
Wanazitengeneza wenyewe na mtambo kabisa utengeneza pale nini pale kama Korea ndogo.
Tuelekeze ama twende wote.
Wanatengeneza mabomu wanasema.
Wapi bwana huyu?
Wanaweza kutengeneza kweli.
Mimi nimekutana pale na bomu kama kichwa cha mtoto.
Wewe.
Alafu wenyewe wanasemaga hiyo anakuwa tu meza tu.
God have mercy upon us.
Wakimeza tulitema tu mfukoni kwa mtu.
Mimi si kibonge, kibonge mimi umenisahau kweli? Tumekuja tu bwana, tuna shida zetu, si unajua. Mimi mwenyeji sana hapa, nishakuja muda mrefu sana.
Nini shida?
Mwambie hapa tumekosea nyumba kaka, tuondoke.
Nyumba hatujakosea ila tuna kazi yetu tunataka kufanya. Sasa ndugu yangu, mimi unanijua vizuri kibonge.
Full tank.
Wanajua wenyewe, mimi si wameshanizoea zoea jamani, mimi kibonge, jamani kibonge, jamani kweli kibonge hamnijui?
Tulia, pasua bongo, ongea vizuri.
Kibonge mimi jamani hamnijui kibonge?
Ni ile kazi yetu tu. Kazi yetu ile ile.
Kazi, kazi.
Sasa wewe nachoomba mama. Sawa?
Sawa afande.
Huyu aingie lock up.
Sawa.
Kabla ya kuingia lock up kwanza akatoa maelezo mazuri ili sisi tupate ramani ya kwenda kule.
Sawa.
Na mimi huko siendi.
Sawa.
Wacha vijana.
Sawa afande.
Sawa?
Sawa.
Sababu unaweza kusema kwa mimi ni kiongozi.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sababu wao wanatengeneza silaha zao, watataka kunikusudia mimi tu wanikomeshe. Huyu kamata, chukua maelezo, tilo cup.
Sawa.
Sawa?
Sawa afande. Haya.
Hebu mkamate. Mlete. Wewe sio kwa. Sio wewe.
Kwani
Mama. Wewe. Wewe mama. Hebu punguza silaha. Tunazunguka huku sisi.
Mwenzio kwa. Kwani wewe nani?
Wewe sio kwa. Hebu wewe punguza wewe sio kwa.
Hapana. Kitanda. Kitanda.
Ya ulinzi. Mikono juu. Chini, chini. Chini. Mikono juu. Mikono juu.
Ni akina nani?
Chini. Nakwambia ujitulize.
Ni akina nani?
Nakwambia utulie.
Ni akina nani?
Sikuui kama amri ilivyotoka.
Kwani ni akina nani? Ni akina nani?
Wewe usiniulize mimi sisi kina nani.
Kwani ni akina nani?
Mimi ni mkuu wa kituo. Nimeamua kufanya kazi hii mwenyewe.
Nimesamehe.
Na nakwambia safari wote na
Nimesamehe. Nimesamehe. Asante Mungu. Sina. Nimesamehe amri. Nimesamehe.
Inuka juu.
Nimesamehe.
Simama.
Nimesamehe.
Hebu tulia.
Nimesamehe. Nimesamehe amri.
Kitanda wote nitawamaliza mimi.
Jamani, sasa tumeshamtoa huyu mgonjwa tayari, ni hii hapa moja. Cha muhimu sasa hizi inabidi asipate mishtuko nyumbani, mizinga mizinga ile inayolia bu bu asisikie sikie. Alafu inabidi mkamletee chochote anachokitaka, maana kunabidi asitembee tembee tena. Maana ile mzinga akisikia mzinga wote sasa hizi anaweza akapata tena pressure. Kwa hiyo inabidi akatulie ndani ya kitanda.
Kwa hiyo mwanangu atapona, atarudi
Ataendelee vizuri mama, usiwe na shaka, ndani ya wiki moja umlete tena tumwangalie hicho kidonda.
Nashukuru.
Kuanzia sasa hivi ana allergy ya mabomu.
Ana allergy ya mabomu, akisikia mizinga maana ile hali atakuwa anakumbuka. Poleni sana.
Nashukuru sana dokta.
Mkamletee kila anachohitaji.